Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, ni matumaini yangu siku ya leo umeamka salama, ukiwa na furaha, umejawa neema na uweza wa Mungu. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi kizuri kabisa kinaitwa Command Your Day hapa hapa Chomozani, kwa utukufu wa Mungu, kwa neema ya Mungu. Bwana ametupa neema hii ya kupitia kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani kufikisha ujumbe ambao ni injili ya Yesu Kristo kwa kila kiumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipaka mafuta, amenipa neema na kibali cha kusimama na kumwakilisha duniani. Haleluya. Nami nakukaribisha kwa furaha tena kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Basi tuombe tuweze kujifunza neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakubariki, ninakuinua, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambao Bwana umetupa neema na kibali wana wako tena kukusanyika kupitia mitandao hii ya kijamii Bwana, kupitia chaneli hii Bwana ya Chomoza katika kipindi cha Command Your Day. Siku ya leo Bwana umetupa neema na kibali. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukazungumze kupitia kinywa changu, ukazungumze na wana wako, ukazungumze na watoto wako asubuhi ya leo Bwana, ukaseme na kila mmoja kutokana na hali yake na mazingira yake, kwa ajili ya utukufu wako, ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha siku ya leo. Leo nataka nizungumze kitu kutoka kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza. Kuna kitu cha tofauti pale nataka nikizungumze siku ya leo ambacho kitakusaidia sana kwa utukufu wa Mungu. Kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, sasa Facebook, nimekuwa na kipindi kinaitwa Awakening Moment. Awakening Moment ni kipindi ambacho kipo kwa ajili ya kuleta uamsho katika maisha ya Mkristo, na tumekuwa tukijifunza vitu vingi. Sasa leo katika kipindi hiki cha Command Your Day, Bwana amenipa neema, nataka nizungumze na wewe kuhusiana na kuinuka. Haleluya. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, tafsiri ya Kiswahili inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sasa neno ondoka kwenye tafsiri ya Kiswahili ya Biblia, hili neno ondoka limewekwa pale kimakosa. Litakiwa liwekwe neno inuka. Bwana asifiwe sana. Inuka uangaze. Haleluya. Tafsiri ya Kiingereza inasema arise, shine, for your light has come and the glory of the Lord is risen upon you. Haleluya. Now, ukisoma hili andiko, baada ya neno inuka ama arise kuna koma pale, maana yake linajitegemea. Alafu akafuata neno linaitwa shine, maana yake angaza, na penyewe kuna koma ambayo maana yake linajitegemea. Bwana asifiwe sana. Now, leo nataka tuzungumzie ni namna gani mtu unaweza ukainuka. Ni namna gani mtu unaweza uka arise. Kwa sababu maandiko yamesema arise, shine, which means before you shine you have to arise. Before you shine you have to arise. What are you rising from? Unainuka kutoka kwenye kitu gani? Unainuka kutoka wapi? Maanake lazima ijulikane. Now, ukisoma hili neno, ukianza kuitafsiri neno arise, tafsiri yake nyepesi ni kwamba linamaanisha mtu kutoka katika hali ya kusinzia, kutoka katika hali ya kuwepo tu, kutoka katika hali ya ukiwa, kutoka katika hali ya kubweteka. Glory to God.
Maana ya neno kuinuka, maana yake mtu huyu alikuwa amelala, mtu huyu alikuwa amekaa tu, mtu huyu alikuwa hafanyi chochote. Nao anaambiwa inuka kutoka kwenye kukaa kwako, inuka kutoka kwenye malalamiko, inuka kutoka kwenye kutafuta sababu. Kama sio mjomba isingekuwa hivi, kama sio shangazi isingekuwa hivi, ingekuwa hivi saizi, ingekuwa vile. Sasa unaambiwa inuka. Baada ya hayo yote kuwa yametokea, mateso yote yametokea, maumivu yote yametokea, hali zote umezipitia, umekataliwa, watu wamekutenga, imeonekana kama haifai tena kwenye maisha yako, ni kama vile imefikia kikomo. Alafu Mungu anaachilia neno asubuhi ya leo katika hiyo hali yako ya maumivu, anasema inuka hapo ulipo. Katika ile hali ya kukatishwa tamaa, anasema inuka. Katika ile hali ya maumivu, anasema inuka. Katika ile hali ya kujiona wewe huwezi, ya kujiona huna kitu, ya kujiona hufai, analituma neno lake Bwana, anasema inuka kutoka katika hiyo hali, inuka kutoka kwenye malalamiko, inuka kutoka kwenye maumivu, inuka kutoka kwenye visingizio, inuka, maana ndani yako kuna nuru ambayo inatakiwa ing'ae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Now, unawezaje kuinuka kutoka katika hali yako? Unawezaje kuinuka kutoka katika mazingira yako? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue, neno kuinuka lina maana ya kutafuta kujua chanzo cha wewe. Bwana asifiwe sana. Ili uweze kuinuka, lazima uweze kujitambua, lazima uweze kujielewa wewe ni nani, hapo ulipo wewe ni nani, umeumbwa ili ufanye nini, umetengenezwa ili uwe kitu gani. Kwa kitu cha kwanza ambacho kitakufanya uweze kuinuka ni kutambua na kujua ya kuwa wewe ni nani. Ninaposema wewe ni nani, sina maana ya jina unaitwa nani, sina maana ya wewe umezaliwa wapi, nina maana ya kusema wewe umetengenezwa na Mungu ili ufanye nini hapa duniani. What do you represent on earth? Who are you on earth? What is you here on earth? You need to know, you need to understand who you are in order for you to arise. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. You must come to the realization of knowing that you are created by God. So you reflect God. You represent God on earth. And who is God? God is a worker. God is a God of working. He works things. He makes things to be. Mungu ni Mungu mfanya kazi. Alifanya kazi, anafanya kazi, anasababisha vitu viwe. So number one, you need to know who you are and what you represent on earth. Number two, in order for you to arise, you need to know God. Hallelujah. Lazima umjue Mungu ili uweze kuinuka, lazima umjue Mungu. Ninaposema kumjua Mungu, lazima utambue na kujua ya kuwa you exist because there is God who makes you to exist. Unaishi kwa sababu kuna Mungu ambaye anakufanya wewe uweze kuishi. You don't exist because you are. You don't exist because you were born. You don't exist because you know something. You exist because there is God who sustains your life, who keeps your life, who gives you direction, who rescues you from the hands of the enemy, who rescues you from the flesh eaters and the blood drinkers. Oh, hallelujah. So lazima ufikie kiwango cha kuweza kumjua Mungu wako katika haya maisha. Ili uweze kuinuka, lazima umtafute Mungu, lazima umjue Mungu wako ni nani. Mungu wako anataka ufanye nini? Mungu wako anataka uweje ili uweze kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Lakini kitu kingine, ili uweze kuinuka, you must be responsible of your destiny.
Haleluya. Lazima uwe ni mwajibikaji wa hatima yako. Hakuna mtu atakayekuja kuwajibika kwa hatima yako kutimia. Hakuna mzazi, hakuna mjomba wala shangazi wala mchungaji atakayewajibika in order for you to fulfill your destiny, to arrive to your destiny, to live in your destiny. It is you who supposed to be responsible of your destiny. Lazima uamke, lazima ujikung'ute mavumbi. Ni kweli haujasoma kama wengine, ni kweli huna kazi kama wengine, ni kweli huna chochote, lakini hapo ulipo jichunguze, jiangalie, kutokea hapa ni nini naweza kukifanya. Utagundua kuna kitu unaweza kukifanya ambacho ukiondoa malalamiko, ukiondoa manunguniko, ukiondoa kuwalaumu watu, ukiondoa kujiona huwezi, ukajichunguza, utagundua kuna kitu ndani yako ambacho Mungu alikiumba cha tofauti, kipo ndani yako, ambacho hicho ukianza kuwa responsible for that, then you begin to arise, you begin to rise. Oh, hallelujah. Are you following me somebody? Unanisikiza ninachoongea? Bila ya kuweza kuwa responsible katika destiny yako, hauwezi ukainuka, maana hatima ya maisha yako iko ndani ya uwezo wako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokuumba amekuumba na kila aina ya uweza, kila aina ya maarifa, kila aina ya ujuzi, kila aina ya utaalamu, lakini ni wewe kuamka na kuwa responsible, kuwa mwajibikaji. Lazima uwajibike kutafuta maarifa, lazima uwajibike kujifunza vitu, lazima uwajibike katika maombi, lazima uwajibike katika kufanya kila kinachokupasa ili kuinuka. Unapofanya hivyo, maana yake ni kwamba unajiweka kwenye mazingira ambayo Mungu ataruhusu opportunities ambazo zikikutana na preparation ambayo umeifanya tayari unainuka. Glory to God. You see, most of the times tunamwomba Mungu tupate opportunity ya kufanya kitu, opportunity ya kufanya jambo. The question here is, when God brings you into that opportunity, are you prepared to sustain the opportunity? Are you ready to walk in the opportunity? Because an opportunity will come on your side anytime. God can bring you before that opportunity, but are you able to sustain? Because you have to be prepared in order for you to shine in the opportunity. Are you hearing me, somebody? Are you hearing me, somebody? If you are not prepared, this is what the Bible says, the preparations of the heart are of men. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu toa ni Mungu. Unataka kuinuka kutoka katika hiyo hali, unataka kuinuka kutoka kwenye hayo mazingira, lazima ujue maandalio ya kuinuka yanakuhusu wewe mwenyewe. Maandalio ya kung'aa yanakuhusu wewe mwenyewe. So you need to be responsible. Lazima uwe mwajibikaji. You need to be responsible of your own destiny, of your rising, in order for God to allow opportunity to flow on your side. Asubuhi ya leo umesikia neno hili. Wewe ni mfanyabiashara, wewe upo katika mazingira yoyote ya kazi, ya maisha, take responsibility of your own self for your destiny to shine. You are responsible for your life. You are so much responsible for your own life to shine. Hakuna mtu ambaye atawajibika kwa niaba yako. It is you supposed to be responsible of your own life. Watch how you do things. Watch how you talk. Watch how you handle situations. Watch how you answer. Watch how you do whatsoever it is. Because anytime you open your mouth to speak, then you declare who you are. Anytime you do something, then it shows how much wisdom and light you carry in the inside of you. Are you hearing me, somebody? Let me pray for you. Father, in the name of Jesus, I pray for your sons and daughters that we are able to hear and listen this word that God, by the power of the Holy Ghost, you laid upon my spirit to come and speak to your people. Father, Lord, I pray in the name of Jesus, May your people receive grace to arise in the name of Jesus. May your sons and daughters receive power to arise in the name of Jesus. Receive power to shine in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Father, I give you praise and glory for your sons and daughters. In Jesus' mighty name, amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa ukinitazama, mimi naitwa Nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nimekuletea neno la Mungu kupitia kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami 0678 422 984. Kwenye mitandao yangu ya kijamii unaweza ukanifollow Instagram, Facebook, TikTok, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yangu. Jina ni moja tu, Joshua BM ndo jina langu kwenye mitandao ya kijamii na kila mahali unanipata. Na kukaribisha kuendelea kujifunza na kusikiliza na kufuatilia kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Mungu akubariki. Shalom shalom. Uwe na siku njema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.